Mke wangu amenipeleka pahali nikatengenezwa miguu. Aswa nipeleke kwako hiyo place. Umekaa na zinyende muda mrefu, mtu wa Mungu. Pelekwa kwako tu pahali uguswe kwa miguu. Na hao wadada wako anointed. Isiki, wakianza kukuguza utasahau kama uko on earth. That's another Pluto. And you are not present. Hiyo mikono, Mama Grace, Bwana asifiwe, hallelujah. Hiyo mikono iko na neema fulani. Watu walikuwa wanacheza tu na miguu yangu, kumbe ndo 700 zangu zinapotea tu, mtu wa Mungu. Kwa kazi ndogo hivyo 700 za baraza zinapotea. Na sijui tunatoanga wapi pesa wakati tunaingia kwa hayo mazingira. Unaweza ingia huko sasa kama huna pesa, lakini utalipa zaidi ya venye umeitishwa. Ni neema tu kivyao, hawana shida na msituhukumu. Kuna venye tunaguzangu hapa hivi. Unaona tu mtu amegeuza macho. Nini inafanyika na mhubiri? Mtu amegeuza macho. Jesus, this is a whole Reverend Felix. God bless Eve. Mungu abariki Hawa huyo wa Adam. Amezaa watoto warembo hii dunia. Ah, Yesu. So walikuwa wanacheza na miguu yangu tu, wakacheza. Wakanika. Mke wangu akinikata makucha lazima na shtuka shtukanga. Unaweza shtukia kanyama kamefanyaje? Kamepotea. Na nakwambia tu sorry, lakini damu inapita. Lakini hao they are extra careful. Haujui. Alafu akamaliza kukata, akakuja na kitu kingine sijui inakaaje, alikuwa anasugua hivi. Nikamuuliza, what is that? Na vumbi fulani inatoka hapo. Akasema hii inaitwa file, nail file. Anapita nayo hivi, miguu inapata shape. Na nikamuuliza ni lazima? Akasema isipofanywa hivyo utararua socks. Nikajua ni kwa nini socks za Isigi zinashisige kutoboka huko mbele. Nikajua wanaume mwendeko mtengenezwe. Mwendeko mtengenezwe. Nilitoka hapa alafu akanipaka vitu zingine kwa hiyo makucha ilikuwa inafanya ndili, ina meta meta hivi ndili. Nikaambia mke wangu mimi sivai viatu. Akanibaia nini slippers. Nitembee tu watu wafanyeje? Waone venye ninakaa. Alafu kifika hapo nabii mwingine mwenye amefutwa kazi na Mungu hapa, prophetess sijui nani kutoka wapi online TikTok, anakuambia uwekenge chumvi ndani ya nini? Ya viatu, ndio uvalishe nini? Miguu ndani, ndio majini isikutembelee. Ati majini inaogopa nini? Tafadhali kama majini itawahi kutembelea, iambie, hata usiitume kwa Yesu, iambie I refer you to Apostle Wycliffe Jackson. They know me. Wananijua. Yatume ya kuja kwangu. Kama jina yako na masanza. Baba ya bwana. Tumako hiyo majini kuja kwa apostle. Mtu wa Mungu, wanaume tu wamesoma vizuri. Hebu angalia kwa kina Apostle Marita. Watu wamesoma. Angalia vile wanafanya injili. Kuna huyu Mluya baba yangu hapa anaitwaje? Bishop Deliverance Masinde. Masomo, mtu amesoma. Ona vile anafanya injili. Hizi dramas hayuko ndani. Angalia maprofeti wa Luhya hao wenu hawa. Wenye wameachia shule class 8 wakasema wamegraduate. Onako vitu wanafanya, ati wanapasua nyungu. Pasuka. Masinde wetu yeye hahitaji kupasua nyungu. Hiyo nyungu iko wapi? Penye iko, I don't care. By the way, we are not called to know where it is. We are called to go into the world. Preach the gospel. Introduce Jesus to the nations. Waokoke. Convert them for me. Baptize them for me. Disciple them for me. And thereafter, let me take over. Ino ni dini shina, ino ni dini shina, ino. Iwe, bandu bareva nanga, ino ni dini shina. Eisa yange shiaonya, ino ni dini shi. Eisa yange shiaonya, ino ni dini shi. Hii ni dini gani? Hii ni dini gani? Watu wanaulizana, hii ni dini gani ambayo inafanya ibada ikiwa uchi? Wasipofanya wakiwa uchi, hawawezi wakafika mbinguni. Hii ni dini gani? Hii ni dini gani ambayo imesukumwa kuamini ya kwamba huyu mwanamke asiye na kitambaa katika kichwa chake amenajisika, hawezi kukanyaga mbinguni? Ni dini gani hii ambayo imesukuma kwa hekima ya ulimwengu huu, kwa hekima ya waganga na waganguzi, kuamini ya kwamba mwanamke ambaye amenyoa nywele ako uchi?
Nitatafuta wakati niwaambie kile Paulo anamaanisha anaposema hayo maandiko. Tafadhali, don't drop school out of class 4 and you come to interpret scriptures to us based on your limited brown brain in a head that is punctured beyond repair. Omurwe kwa futo hakuyomba litairi lindika eliarusia tsiwaya. Unataka kutuhubiria tuamini ya kwamba mwanamke ambaye ako kwa period ahame kutoka kwa kitanda cha bwana yake maana amenajisika. Ni dini gani hii? Ni injili gani hii ambayo tumesukumwa kuamini? Isiki na mke wake wanalala pamoja, lakini wanapoingia kwa nyumba ya Mungu, Isiki anakaa kwa viti ambavyo viko kwa mkono wa right, Mrs. Isiki anakaa kwa viti ambavyo vinakaa kwa mkono wa left. Ni dini gani hii? Ni dini gani hii ambayo imeaminika ya kwamba mchungaji mwanamke hapaswi kuwa mchungaji? Wasichana wangu hapa, simameni katika jina la Yesu Kristo. Mtu akikuuliza kwamba Paulo hajaandika, mwambie ni Apostle Wycliffe Jackson ameandika. Wamama watangaze Yesu kama kitu kingine zaidi ya vile wanaume waliwahi fanya. Hata hivyo sio mababa zao walionyeshwa kuhusu ufufuo wa kwanza wa Yesu, ni mama alionyeshwa. Wamama, hubirini Yesu. Wamama ndio wanachenganga kanisa. Utaingia mbinguni kwa jina la Yesu, na ibada zako zinasababisha hapo watu wanabarikiwa. Safi, kuja hapa, nataka mabishop wa TikTok wakuone. Ataingia mbinguni. Una makaha mataho wenyewe, unataka tu reason kama wewe. Achana watoto wangu. Aswani usizuie mwanamke kuhubiri. Ka release. Na hivi video kana kango kwa nyumba akakuja kanisa, yeye unakwanga unakafundisha bunduki. Kuja kanisa, nataka kusikia mtu amechoya kanisani. Watu wakuja wapi? Kanisani. Ni dini gani hii? Ni dini gani hii ambayo watu wamefundishwa ya kwamba mama ambaye amekuwa katika heavy zake, season yake ya heavy, hapaswi kusoma Bible? Lazima ufike pahali ujifunze kuvunja baadhi ya hizi sheria, angalau Yesu Kristo akamilike ndani mwako. Maria Magdalena akasema, japokuwa ni ukweli nimenajisika, lakini zaidi ninavyoendelea kufuata masharti yao ya kukaa mafichoni, zaidi ninavyoendelea kuumia, mimi nitafanya hivi, nitaenda mahali huyo Yesu wao alipo na nitahakikisha nimegusa pindo lake. Akitaka anajisike, anajisike, but I am going to do it. It takes the grace of God upon a man and a woman with and in a radical faith to make some radical moves that will bring about transformation that will attract Christ on the face of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dini gani? I swear in the name of God of heavens and the earth, sina nyota. Sina nyota. Transforming Grace, Bwana asifiwe. Apostle Wycliffe Jackson hananga nyota, hananga mwezi, hananga jua, hajawahi kuwa na mbala mwezi. Look at what the Lord has done. Sasa hii inakaanga aje thinking. Chairman, huyu ni sasa kama huyu mtu hana nyota, wewe mwenye uko na nyota, mbona umkaribii? Nikuibie siri ya kufika hapa? Nikuibie siri? Huh? Look at the quality of the shirt. Wacha hata ikikaa shapeless lakini ikaeko tu hivi. Watu wana look at the quality of the shirt. Na sina nini? Nyota. Onako mamigari naendesha na sina nini? Nyota. Eh? Lola kichongo shanje bane. Onako chongo yangu mali imekaa. Na sina nini? Kuanzia leo kwa jina la Yesu, roho ya nyota ikufe kwa jina la Yesu. My son Boaz ametransfer yake. Tangu aligawa yake, ona vile anakaa. Hakuwahi kaa hivyo akiwa na nyota. Ako wapi? Ako hapa. Kuja kimbia. Kimbia hapa usimame na mimi. Na alizana apostle. Mumuitenge junior kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Na jana alinunua viti tatu. Nilimwambia kila mara ukipima suti lazima ufuatishe na viti ngapi? Tatu. Huyu mtoto alitafuta manyota.
Na alipewa manyota. Eh? Hakuwahi kaa hivi. Nilimwambia gawa hiyo yo. For information, wale wanakupeanga nyota hawakubalingi warudishie. Hawaitaki, hawajawahi kubali, maana wanajua kile wamekupea. Boaz akachukua microphone kwa crusade akauliza, nani anataka nyota? Mtu akainua mkono na kutupia, ndio hiyo, sitaki. Wakati alitupa nyota, ona vile anakaa. Sasa mtu anakaa hivi na harusi iko njiani bado. Siku ya harusi tunakaaje? Mbona last Sunday mama alikuwa kuna example ya kitu ya harusi. Example tu ya kitu ya harusi. Nikamwambia fanya yako hivi. You saw what happened. Mtu wa Mungu, hiyo kitu nimekupea, ishikilie hivyo. You are yet to become better. Kwanza wewe ndio utaenda kuambia apostle alikupea nini. Kaa chini kwa jina la Yesu Kristo. I'm finishing again. Ni nini pastor wako amekufundisha ikakusababisha kuamini ya kwamba ukifanya hivyo ndivyo unamwabudu nani? Mungu. Wengine wameambiwa waachilie nywele ifike mpaka kule. I tell you the truth. Wewe yako mwenyewe ya Cheptulu umeshindwa ku maintain. Sasa hii mingi uta maintain aje? And especially men, they have a challenge with maintaining hair. Mimi nitawashambulia mpaka muache kuabudu shetani mkifikiria mnaabudu Mungu. Kuna watu wana incarnate the spirits of the dead. Mtu anaanzisha dini kulingana na imani ya nani? Ya Samsoni. Anasema nimeambiwa niachilie na Roho wa Mungu. Tafadhali, I beseech thee by the mercies of God. Unapotoka hapa leo, toka ukijua that is a system. That is a system. Na baba mwanzilishi wa hiyo system anajua kile anapokea kila wakati kunapopatikana mfuasi ambaye anavuka hiyo nywele. Kwa jina la Yesu, I tell you the truth. Kuna siri imefichika nyuma ya ukuta yenye wewe haujui. Laiti ungefunguka macho. Mtu umesoma unakaa Isigi, umeingia kwa dini ambayo imekwambia usikuje na viatu, vaanga nini? Akala. Akala ni kiatu nimevaa nikiwa maskini, ni kiatu nimenunuliwa na baba na mama ambao walijua kesho hawana nini? Pesa. So anaamua nibaie hiyo yenye haiwezi kuishi. Hizo madini zikufa Nairobi hii. Na wakifikiria ni mchezo, vile nimesimama kwa haya madhabahu, ninatangaza kwa mbingu na dunia, watu wafunguke macho, waanze kukuchukia. Kuna prophet wa nyoka hapa chini amenipigia simu akasema, Apostle, kila mtu amenitoroka. Nikasema praise the Lord, praise the Lord. Na watatoroka wakikuja hapa mpaka kila mtu arudi kwa line. Mama Isigi, pale ambapo ulionanga nyanya yako, hata kama hana sadaka ya pesa, anang'oa kitunguu shambani, anawaambia pelekeni wapi? Kanisani. Mnapopeleka kanisani, milango ya karo ya shule inafunguka, malaria inapotea, magonjwa inapotea, mvua ya mawe inapotea, mnapanda bila mbolea, mnavuna. Hiyo ndio imani ilikuwa timamu katika maandiko. Hii ni dini gani ambayo Isigi akitaka kuoa lazima kwanza alete mke wake ahagi pastor? Lazima kwanza Mrs. Isigi apeleke Isigi kwa pastor ama mzee wa kanisa, aingie naye kwa room, amwangalie mwili wote, aone kama ni mwanaume. Ni dini gani hizi tumeingia ndani? Lazima tutembee tukihesabu vitu kwa mikono. Mtu namsalamia, Gabriel, habari yako? Anasema 57. Oh, pole, mzuri, mzuri. Because he was counting something, akifanya aje? Akitembea. Tumepewa jina Yesu Kristo, na maandiko yanasema kwa kuamini ndani mwa moyo na kukiri katika mdomo mtu huhesabiwa haki na anaokoka. Ni imani gani hii tumepewa? Tumehubiriwa na dini gani hii? Lazima ndo uamini upewe mafuta ambayo imefanyaje? Imewekwa stika ya Apostle Wycliffe Jackson. Hiyo anointing tuite Cheptulu anointing. Kuna mtoto hapa tumebariki maziwa, tukampea akakunywa, kansa ikapotea.
Hiyo haimaanishi tuchukue mapaketi ya maziwa tuweke hapa tuandike hapo cancer milk healer in Jesus name. Watu na paketi moja ya maziwa ya 50 bob tuanze kuwa tunauza 7000. Ne tsimboto tsiri muno khubula speaker tawe, lakini zitatoa pesa kuliko zinunue speaker ya kanisa. Mtu atauza hata gari aenda anunue hiyo mafuta mingi. Ni imani gani hii ambayo pasta wako alikufundisha? Unapewangwa mafuta, unapewangwa sabuni, unaambiwa ukishaoga hii sabuni ujipake kwa mwili wako, utapake kwa mikono. Yeyote utakayekutana naye ukimsalamia kwa mkono akiwa na roho mbaya haitakuambukiza, na kama ni mme unatafuta atakufata. Chochote shetani alikupea atakujia. Na natangaza kwa madhabahu haya nikiwa na mhofu Mungu, kama kuna chochote umepewa hapa na watu wa udini kikuharibikie. Ukitaka sema amen, kama umekataa kataa. Kama kuna sabuni umepewa kwa mganga ikuharibikie, ikupatie skin disease mpaka vile utakapoitia jina la Yesu. Kama kuna chumvi umepewa uweke kwa viatu, vile utakavyopata arthritis shauri yako, mpaka vile utakapopata jina la Yesu. Mungu anasema bado kuna neema ya injili ya utimamu wa mawazo sawasawa na siku za kina Muhiru. Na msikilizaji, hiyo tu peke yake, kuna nuru gizani ilikuwa inakusababisha kutafuta kitu uuze kwa boma upate fare ya kwenda Uhuru Park usikize tu injili. Ile neema ambayo tulikuwa nayo ama ile imani tulikuwa nayo, tunashika tu mkono kwa redio hivi na tunahesabiwa haki. Zile siku za kina Reverend Munialo katika KBC Radio Taifa, na neno litaendelea. Those are the days ambazo tunarejea ndani. Revival is in the house. Mafuta inaharibikia watu, sabuni zinaharibikia watu. Kama kuna stika yoyote ya mhubiri yeyote umeeka kwa kitanda chako, kuanzia leo ukilala ukiota uone huo mhubiri amebeba fimbo anakufuata nyuma, wewe ni bwana wako akiwachapa, muachane. Kama utaweka picha yangu kwa nyumba yako, weka kwa sababu unanipenda. Picha yangu haiwezi kufanyia kitu. Picha yangu jaribu iweke kwa nyumba, utaoza meno kama jana. Bwana asifiwe. Lakini kama unaniheshimu ni sawa, usiiweke kama imani. Halo, mimi si Yesu. Halo, mimi ni mwakilishi wa neema ya Yesu hapa duniani. Halo, wangapi wako tayari kuishi maisha ya imani? Mchungaji wenu ni salio la imani. Bwana asifiwe. Ni salio la injili ya imani. Mr. Isikia, I repeat it again. With that salary, watoto watasoma. Watasoma baba. Mtavaa vizuri na njia kubwa zitawafungukia. Akinasikia anka ya kiroho imefunguka. Kenya watu wanafunguka macho na wanaanza kuchukia wahubiri wapanda mbegu. Wanawachukia tu because macho ishafunguka. Mbingu zimefunguka hivi. Paulo alilelewa kujua ya kwamba akiwaua Wakristo hivyo ndivyo anavyomtumikia Mungu.